E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Ustaz Juma na Musoma ameweza hapa ku posti video. Hii ni video ambayo aliposti ilikuwa ni siku 3 zilizopita akizungumzia kuhusiana na POSHYQUEEN na HARMONIZE kuachana kwao. Alizungumza vitu vingi sana, aliongea vitu vingi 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 sana. Sasa na mimi nikasema sio mbaya, hebu acha nichukue hii video alafu niwasogezee wana 2gether tuweze kuona kitu gani ambacho Ustaz Juma na Musoma aliweza kuzungumza, kwa sababu Ustaz Juma na Musoma ni shabiki mkubwa sana wa HARMONIZE, ni anampenda kwelikweli HARMONIZE, anamshabikia HARMONIZE na vitu kama hivyo. Kwa hivyo nadhani mimi ni sio mwongeaji sana, tumsikilize hapo akizungumza.
Juzi nilifanya interview Kerima Story na niliulizwa maswali mengi. Katika moja ya maswali niliyoulizwa ni kuhusu HARMONIZE na POSHYQUEEN. Je, ni kweli wameachana? Nasikitika kusema kwamba hawa watu wameachana kweli. POSHYQUEEN na HARMONIZE wameachana, wameseparatiana, hawa watu wameachana, hawa watu wameachana. Na ni ushauri tu kwa wasichana wengi ambao wakidate na wanaume ambao ni mastaa, wanaume ambao ni maarufu, na yule msichana akapata umaarufu kupitia mwanaume yule, basi msichana huyo huwa ajisahau na kujiona yeye ni star zaidi, ama na kutaka kumuonyesha yule mwanaume wake kwamba yeye apendwa sana ili kumtia wivu. Umeona? Sasa ni makosa makubwa sana wafanya wasichana. Hakuna mtu ambaye hana wivu na mpenzi wake ama na mtu wake, lazima wivu ni lazima uwepo. Wewe uwezo ukawa una date na mtu au uko na mahusiano na mtu na mtu yule amekufanya umefahamika zaidi kuliko mwanzo ulivyokuwa ukifahamika, ama umefahamika zaidi, alafu wewe unataka uende sehemu uonekane unajulikana sana, yani kila unakuwa wai mwanamke unakuwa huko na mwanaume wako lazima uwe na respect, uwe na heshima Vitu. Wanawake wanajisahau sana kusema kweli, wanajisahau sana wanawake. Wanawake bwana wana mapungufu sana sana mengi, umeona. Kwa hiyo HARMONIZE na POSHYQUEEN wameachana, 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 wameseparatiana. HARMONIZE akifanya kitu chochote kile lazima Dynamo amwige. Sidhani kama mmeshafuatilia na mmeshaona hiki kitu kwamba HARMONIZE anapofanya kitu lazima Dynamo hamuige. HARMONIZE aliimba wimbo na Marekani na ukafanya vizuri. Dynamo ameshakimbia na yeye ameenda kufanya wimbo na Marekani. HARMONIZE alichati na Marekani. Nani yule alichati naye yule rafiki yake Rick Ross, nani yule? Meek Mill. HARMONIZE alichati na Meek Mill. Tena msanii mkubwa ambaye yuko sasa vizuri. Meek Mill akajibizana na HARMONIZE. HARMONIZE akatuonyesha chatting zake. Dynamo pia ameshaenda kukimbia kuchat na Marekani, tena ambaye ameshapotea katika game. Maana alijua akichati na ambaye yuko juu hataweza mjibu. Bora HARMONIZE amejibiwa. Umeona? Kwa hiyo HARMONIZE akifanya vitu vyake lazima Dynamo aige. Juzi nilifanya interview Kerima Story na niliulizwa maswali mengi. Katika moja ya maswali niliyoulizwa ni kuhusu HARMONIZE na POSHYQUEEN. Je, ni kweli wameachana? Nasikitika kusema kwamba hawa watu wameachana kweli. POSHYQUEEN na HARMONIZE wameachana, wameseparatiana, wameseparatiana. Hawa watu wameachana.
Hawa watu wameachana, na ni ushauri tu kwa wasichana wengi ambao wakidate na wanaume ambao ni mastaa, wanaume ambao ni maarufu, na yule msichana akapata umaarufu kupitia mwanaume yule, basi msichana huyo huwa ajisahau na kujiona yeye ni star zaidi, ama na kutaka kumuonyesha yule mwanaume wake kwamba yeye apendwa sana ili kumtia wivu. Umeona? Sasa ni makosa makubwa sana wafanya wasichana. Hakuna mtu ambaye hana wivu na mpenzi wake ama na mtu wake, lazima wivu ni lazima uwepo. Wewe uwezi ukawa una date na mtu au uko na mahusiano na mtu na mtu yule amekufanya umefahamika zaidi kuliko mwanzo ulivyokuwa ukifahamika, ama umefahamika zaidi, alafu wewe unataka uende sehemu uonekane unajulikana sana, yani kila unakuwa wai mwanamke unakuwa huko na mwanaume wako lazima uwe na respect, uwe na heshima vitu. Wanawake wanajisahau sana, kusema kweli, wanajisahau sana wanawake. Wanawake bwana wana mapungufu sana sana mengi, umeona. Kwa hiyo Harmonize na POSHYQUEEN wameachana, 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 wameseparate, wameseparatiana. Harmonize akifanya kitu chochote kile lazima Dynamo amwige. Sidhani kama mmeshafuatilia na mmeshaona hiki kitu kwamba Harmonize anapofanya kitu lazima Dynamo hamuige. Harmonize aliimba wimbo na Marekani na ukafanya vizuri. Dynamo ameshakimbia na yeye ameenda kufanya wimbo na Marekani. Harmonize alichati na Marekani. Nani yule alichati naye yule rafiki yake Rick Ross, nani yule? Meek Mill. Harmonize alichati na Meek Mill. Tena msanii mkubwa ambaye yuko sasa vizuri. Meek Mill akajibizana na Harmonize. Harmonize akatuonyesha chatting zake. Dynamo pia ameshaenda kukimbia kuchat na Marekani, tena ambaye ameshapotea katika game. Maana alijua akichati na ambaye yuko juu hataweza mjibu. Bata Harmonize amejibiwa. Umeona? Kwa hiyo Harmonize akifanya vitu vyake lazima Dynamo aige.